Sio urembo ile mke wangu, sio urembo ile. Kuna TV inakuja kukaa hapa. Ah, jamani.
Najua mume wangu. Yaani ndio sasa inge mimi ninakuwa huko na kazi zangu, wao wapo huko wanacheza, basi nashindwa hata jinsi ya kuona. Nikija hapa nakuta ndio hivyo washaharibu.
Ila mke wangu.
Labda mume wangu.
Unaweza kukaa kidogo, kwa jambo nataka kuongea mara moja.
Sawa.
Nikandekande kwa miguuni mara moja.
Wewe naye utafikiri mzee, kwani mume wangu umezeeka sana.
Ah, nimezeeka wapi?
Mm.
Ah, huko huko chini huko.
Aya, niambie basi. Mhm.
Ah, mke wangu.
Mm.
Ukiachana na yote hayo.
Mm.
Ah, vipi sasa kuhusu ile issue tuliongea ile?
Mm. Ipi?
Umesahau?
Mm. Tunaongea mengi mume wangu. Najua.
Ah, ile juzi tuliongea tukiwa kule mabandani kule.
Mm. Mm.
Issue tuliongea ile mpaka nikakwambia kuhusu mimi nataka nini?
Mm.
Nataka kuoa mke wa pili. Vipi sasa?
Mume wangu,
Namna.
mimi nimekuelewa unachokiongea kuhusu mke wa pili, na dini yetu sisi inaruhusu kuwa na mke mwenzangu, lakini kwa sasa hivi nikiwa kama mkeo mimi sipo tayari kumpokea huyo mke mwenzangu ndani ya nyumba hii. Labda kama unaona nina matatizo mkeo ambaye atakufanya wewe ni lazima uwe na mke mwingine, basi ongea hapa nijue kweli ni sahihi mimi nina matatizo, nikubaliane na hiyo hali. Lakini kusema kuniambia habari sio ya kipato, sio dini, sio baba, usinichanganyie habari. Mke mwenza haingii humu ndani. Mimi nina kasoro gani?
Ah, hauna kasoro.
Unanipenda unipendi?
Ah, mimi nakupenda mke wangu.
Basi nikwambie, chagua kitu hichi.
Kimoja.
Kunipa taraka mimi, umuoe wewe unaomuona unataka kumweka kwenye nyumba hii, au kubaki na mimi, labda mpaka mimi nikiamua uwe mke wa pili.
Oh,
Habari za sasa hivi?
nzuri tu.
Ndio.
Mm.
Mimi naitwa Ford, ni kaka na dada ambaye ameolewa humu ndani.
Odi. Kutana na Mfano Talent hapa. Mfano.
Mfano.
Eh. Sio mfano, yani unaandika mfano, yani ndo jina langu mimi Mfano.
Jina lako Mfano.
Oh.
Huyu ni mke wangu anaitwa Husna.
Mm. Oh, Husna, una jina zuri sana.
Asante.
Eh, safi sana. Eh, kwa hiyo umesema huku kuna nani?
Huyu dada ambaye ameolewa huko ndani ni mimi kaka yake.
Anaitwa nani sasa? Maana sio unamtajataja tu mama mara dada nani?
Huyu dadangu anaitwa Fina.
Fina. Eh, lakini hizi nyumba zina utaratibu wake, ndio maana nikawekwa mimi mlinzi, akawekwa mwingine.
Sawa.
Yaani mkitoka hapa kuna mlinzi mwingine, alafu kuna mwingine, kuna mwingine tena mbele, kuna mwingine. Ila wote nitawapigia simu, nitawaambia tu wapite.
Sawa.
Wasimsiwe na shaka kuhusu hilo. Ila unajua hizi nyumba inabidi uongee naye kwanza mama mwenyewe ueleweke. Eh, anaingia mtu kwa sababu mnaweza mkaingia na mabomu ya Vietnam inaanza kuwa kama yale ya Mbagala. Mm.
Uko sahihi sawa.
Ndio inaita. Eh, mama. Eh, kuna wageni hapa eh. Ah, sawa. Sasa hapa nimeambiwa kwamba muingie.
Sawa.
Eh, lakini sawa sawa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa.
Asante.
Dada, karibu tena eh. Nipo hapa getini mimi mwenyewe. Ah, nyumba ni mambo mengi.
Naongo.
Yes.
Ah, huyu ndio kakaangu yule wa kipindi kile
Anaitwa nani?
anaitwa Ford.
Yes.
Eh, Ford shemeji yako anaitwa Maria Tabu. Ile jina ulikuwa unasema gumu gumu.
Ndio jina lake.
Halina ugumu hili jina, haya majina ambayo ndani yake yana fasihi kwamba mali ya tabu.
Tabu.
Kadri unapoanza kuitafuta mali, zile changamoto unazokutana nazo ndio funguo kwenda kwenye mafanikio.
Sahihi kabisa.
Karibu sana dada yangu, karibu sana.
Karibuni.
Asante sana.
Karibu.
Asante wifi, shekaribia.
Unajua nilishindwa kushiriki kipindi kile kwa sababu kama alivyokuambia sister, nilikuwa niko masomoni kwa muda mwingi sana, ukawa uko kule, nikashindwa kuhudhuria kwenye sherehe ya harusi yenu. Lakini sio mbaya kwa sababu nimeshafahamu nyumbani, itakuwa ni watu wa kutembeleana mara kwa mara.
Hakuna tabu, karibuni sana.
Kwa mfano, kujiachia hivyo hapo kwenye gari la watu ndio unajikuta nani labda kwa mfano.
Kwani wewe vipi wewe bibi wewe?
Sio vipi, yani umejiachia umelala kama kwenye gari la baba yako. Mixer umechomekea, mtoto wa kiume usivyokuwa na hayo. Wenzako watafuta kwa uchungu wewe viegemegemee tu.
Aushiwagi mambo wewe. Yaani wewe kama katibu.
Sio kama katibu wewe unajiendekeza kujiachia sehemu yako kwa kukaa upajue.
Kwani nilivolalia ile gari wewe umenunua wewe?
Basi Aisha, ngoja nikwambie.
Ni basi yako ndapi?
Mimi unajua hapa nimekufuata na kitu kimoja nataka tuzungumze. Ushanifahamu? Unajua humu ndani kuna mambo mengine sasa tushirikishwe. Kuna vikao vinawekwa, mimi na wewe hata hatuitwi.
Alafu hilo jambo ndo mimi nalifikiriaga sana kwa sababu yani humu ndani kama kuna kiubaguzi fulani hivi, kwa sababu haiwezekani sisi, mimi nipo getini miaka mingapi hapa? Sijawahi kuambiwa hata karibu breakfast. Mpaka break nini wanatamkaje?
Hivyo hivyo.
Jana hata kikao cha dharura kimetokea. Mimi siitwi mfano mimi, sijui kwa sababu mimi mfano. Yaani humu ndani kuna unyanyasaji wa kijinsia unaendelea.
Ndio hivyo, yani haiwezekani kwa sababu sisi humu tushakuwa kama ndugu. Inabidi baadhi ya mambo tu tunashirikishwa. Unajua kuna wakati natamani kuzungumza.
Tena kama mimi wangenipa ruksa kidogo tu nikakaa kwenye vikao vyao. Mimi ninakuaga na pointi nyingi dadangu. Mimi nishawahi kusimamishwa kwenye bunge, nikaambiwa hebu simama bwana mfano. Nikaongea neno hili moja, rais akaniandikia akasema kesho na milioni 500.
Hapo niache. Kwa huo uongo wako ndio maana ukaekwa getini.
Uongo gani? Mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo yani kinachoendelea humu ndani kwa kweli kinaniumiza. Yaani mimi kinanifanya siko huru kabisa, yani siko open. Kwanza wewe upo kule jikoni. Yaani ndio unawapikia, asubuhi umepika, jioni umepika. Tuseme wewe unaweza ukawaloga wao, kuwekea hata sumu kwenye chakula kwa sababu wewe ndio unawajua wao. Hapa katikati hapa kuna vikao vilipita kama vitatu hivi, umeona? Lakini mimi nilikuwa naomba waniite katika ile hoja kwa sababu mimi dada yangu sijaongezewa mshahara. Ningewaambia kabisa niongezeeni mshahara, nisingemwogopa mtoto wa mwenye nyumba wala bosi. Waniongezee kama milioni 500 hivi. Eti 500. Milioni 5 yani.
We, eti milioni 5.
Ningeongezewa.
Kwa kazi gani unafanya? Yaani nisongezewe mimi jikoni kule naungua kila siku ongezewe kwa sababu ya kukaa getini hapo.
Sasa sisi ni invisible, yani tumetofautiana kwa sababu wewe ni nani mwanamke, mimi mwanaume. Mimi naoa. Sasa ila kuoa nafikiri nitapata wapi mali, nitapata wapi mali?
Kwa hiyo kumbe unafanya kazi hapo utegemea ulipo milioni 5 ndio kaoe. Sasa hizo tamaa zako utakuja uolewe na mtu wa mwenye nyumba huyu. Kwa sababu una tamaa tamaa.
Sasa hizo dharau zako naona ushaishiwa na mada wewe.
Wewe mada zako za kutaka kuongezwa mshahara una ndo mada za msingi hizo.
Na hapa usije tena. Ukae wao na watoto wako mwenye nyumba upige nao story wewe.
Toka bwana. Wewe nenda huko.
Nenda huko, ndio maana unaungua jikoni wewe kila siku.
Sasa ndugu yangu Twali, mama, hapo sio kikao, ila tupo kwenye mazungumzo kidogo kuhusu ule mfumo ambao nimekuambia kipindi cha nyuma. Baba nimemfikishia nao pia. Amekubali, nimetype, upo vizuri kabisa kama unavyoona. Mwongozo wake ni huu, umeona? Sasa tukifuata mfumo kama huu, mambo yatakuwa mazuri kabisa ndani. Baba, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Marhaba. Naona unaendelea vizuri. Baadaye.
Karibu baba, ujumuike kidogo.
Mimi sina shaka kutokana na hizi pilika zangu tapata muda mzuri wa kulielewa darasa zuri hilo, utawala kwenye familia.
Haya. Haya.
Bye.
Umeona baba mwenyewe. Umeona? Baba amekubali.
Ongea haraka haraka bwana, chap chap, tunaomba kufanya nini?
Baba ameshanipitisha. Mama, umeona?
Namchelewesha alafu nakwenda kupika chai sasa.
Mfumo ndio huo. Kwa dadangu tayari ameshanielewa. Kwa hiyo hii nita print afu kila mtu nitampa kijado chake atakuwa anasoma taratibu. Mali mambo yote aweze kuyafuata. Au vipi?
Aha. Nzuri. Kwema.
Ah, samahani boss. Yaani kabla hujaondoka kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Na wewe unanijua kabisa mimi ni mlinzi bora sana. Na sehemu yote nakulinda, nje tena nje na nyumbani. Ah, bosi, mimi kuna kitu ambacho nimekiona cha tofauti sana. Mimi nakulinda nje, lakini ndani nina mashaka napo.
Unamaanisha nini ukisema ndani kwangu?
Mashaka yangu yapo kwa wale wageni waliokuja. Mimi nahisi kama ninaweza kupoteza kazi yangu kirahisi.
Yaani hawa wageni waliokuja kwa maana ya kwangu yani kuna mashaka, kuna kitu umekigundua.
Yaani hawa wageni waliokuja humu kama hawajaondoka kutoka katika hii nyumba, basi watakuzuru. Na machari amenicheza.
Okay. Nimekuelewa. Talifanyia kazi beti ya jambo hili.
Sawa sawa.
Kama lina ukweli lina madhara, basi nihakikishe kwamba lazima waondoke.
Haina shida. Haina shida.
Na kama kuna lingine usinifiche, nieleze.
Ama ni hilo tu, hamna lingine.
Sasa.
Ford, nimekuita huko eneo ambalo tulivu limetulia kabisa. Nimekuitia kwa jambo hili moja. Nataka kujua. Maana siku zile umeongea maneno mengi. Alafu nakuja huku kazi yenyewe leo siku ya pili tuko hapa. Nataka kujua unaniongeza posho au ni ile ile? Maana kama unanivuruga. Yaani usiponiongeza posho mimi nalibomoa hapa. Yaani nalibomoa hapa hapa.
Usina.
Sasa unanichanganya mimi na mchumba wangu huko mwenzio ananisubiria, afu hizi picha zako tunazopiga piga ukaziposti mtandaoni huko mwisho azione uniharibie. Tutavurugana.
Sina lengo hilo. Jambo lenyewe ndio kwanza bado bichi, hata mpango wenyewe hatujaufanikisha rafiki yangu. Unaanza kuwaka, tulia basi. Tufanikishe mpango. Kama kuna kitu chochote cha kuongezana mimi na wewe, mimi nitakuongeza tu. Unajua unanichukulia mimi mzembe sana. Mimi sio mzembe ninavyokuambia.
Kumbuka tunachokifanya ni kitu cha hatari. Sasa usinizingue.
Alafu usianze kupaniki saa hizi. Umeelewa? Mbona unaanza kupaniki mapema sasa?
Usinizingue ujue. Sio na panic, usinizingue, nyama mchelewi kuzingua.
Mimi si mwanao.
Ndio.
Tumefanya mangapi?
Mengi tu.
Sasa una wasiwasi wangu na mimi.
Ndio hivyo.
Tuseti mpango ukae sawa. Ukishakaa sawa wewe utaona mimi nitakuchekesha tu. Wewe utacheka tu.
Ila kaa tambua, ukinizingua tunazinguana.
Siwezi kukuzingua bwana, kama kuzingua ningeshakuzingua kitambo.
Unajua lakini.
Mimi naye tushafanya mambo kibao, tushafanya mimi naye. Tulia, mchongo uende sawa.
Oho.
Wewe unaona mchongo?
Unajua show zangu sinaga show mbovu mimi.
Najua usina, ndio maana mimi nakutumia wewe, jembe langu.
Tunafanya jambo la hatari sana, tutataisha maisha yetu. Huyu ni mke wa mtu. Humu ndani ana mume wake. Huyu mwanaume jumba kama hili kubwa namna hiyo, usitegemee kama ndani kuna miliki panga humu au jembe. Humu kitu cha moto humu. Sema humu tunakufa wote. Titi chali.
Sharifu, cha kwanza kabisa nakushukuru kwa sababu kule mambo yameenda vizuri. Umeona?
Ndio.
Na bosi ananielewa sana. Tunatoka tunafurahi, tunarudi tunafurahi, namlinda vizuri. Hamna hata mmoja alileta kikwazo chochote kile.
6.
Na
Wajua yote haya ni makalama ya Mwenyezi Mungu.
naamini Sharifu.
Mara ya kwanza watu wengi waliona mimi mbaya sana, ambapo kuwa nilikuwa naongea vitu kwa uhalisia. Sasa hiyo hiyo nini? Kuna jambo ambalo nataka nikufanyie na imani utadumu katika kazi yako, litokee ama lisitokee, wewe bado utawaka, utataladad.
Sasa hapo Sharifu
Yeah.
ndo penyewe kusema kweli, maana ndo kitu ambacho kinanifanya mimi kila siku nibadilishe mboga.
Nataka familia yenye misimamo ya utawala, yeah. Na viongozi safi wenye maamuzi ya kitawala.
Oh yeah.